Rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tuendelea na kipindi chetu cha maisha ya ndoa, na alhamdulillah tumeenda mpaka kufika hapa part 17. Ni muhimu sana kwa yule ambaye ataka kuoa, insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaye sisi tuishi vipi na wake zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza vipi tuishi na wake zetu insha Allah Ta'ala, ndio tupate maisha ya furaha, mafanikio mpaka tuhatimishane. Manake ndoa za leo zina collapse kwa muda mchache sana, na mara nyingi tumemwacha, tumemtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu, tumekataa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tunaona matatizo na shida zimetuzingira na zimezingira ndoa zetu. Leo insha Allah nasiha muhimu sana kwa wanandoa. Alhamdulillah, baada kwamba tumeeleza usiku wa nikaha, nikaha tayari, harusi imeshakuwa, tumemwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi vipi na wake zake. Leo hizi nasaha muhimu sana insha Allah ambazo zitatusaidia kwenye maisha yetu ya ndoa. Ya kwanza kabisa ni kwamba kila mmoja ajue mwenzake ana majukumu. Mke ana majukumu ndani ya nyumba, yuasafisha, yuapika, yuangalia watoto, yuatayarisha mambo, kila kitu. Lazima yule mwanamume aheshimu yale mambo, appreciation. Hakikisha kwamba una appreciate yule mke wako anakufanyia hayo yote, na yeye pia mke ajue kwamba mume anatoka, anakwenda kutafuta, anateseka, jua ni kali, mara atatukanwa, mara atanyang'anywa, mara nini. Sasa kule kupata hasa, na mara nyingine mke na mume pia asumbuka wote kabisa kushirikiana, kila mmoja akishamjua mwenzake ana majukumu mazito, akiyaheshimu na akimheshimu itasaidia sana. Siku la moja umeona tu mume wako pengine umemwona hakupata ya kutosha, nini hichi? Afadhali na hichi ungeregea nacho, ulikuwa wapi siku nzima? Ni kama cheza tu nyumba mbona. Kila mmoja appreciate, si kazi sahali. Mume anafanya kazi na ni mzito, na mwanamke pia ni hivyo hivyo. Kila mmoja awe ana appreciation ya mwenzake. Ya pili ni kwamba kila mmoja ajaribu kumwelewa mwenzake. Wewe mwanamume jaribu kumwelewa kwamba huyu ni mwanamke na mwanamke si na mwanamume. Alivyoumbwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna siku ana maperiod, kuna hormones zinambadilisha mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala akasema, akamwambia ziwache swala. Kuna siku atakuwa amezaa na sasa kuna hizo hormonal changes na nini changes hizo zote ataka uvumilie. Sasa lazima kuelewa kuna siku atakuwa amebeba mimba, shida, matatizo, hichi hakipendi, kile hakipendi, mara nyingine atakuwa hakupendi tu wewe pia. Sasa lazima na wewe umwelewe yule mwanamke. Ukishamsoma ukamwelewa vizuri, na yeye akishakuelewa, kila mmoja akimwelewa mwenzake weakness na strength yake, itakuwa ni sahali kuishi pamoja na kupata furaha kwenye maisha ya ndoa. Nasaha nyingine muhimu ni kwamba hutokea matatizo na shida kwenye maisha ya ndoa. Usiambiwe kwa na maisha ya ndoa ni sawa, ni furaha tu, ni mapenzi tu, la, kuna matatizo, shida hutokea. Na sasa shida zikitokea, sasa ni muhimu mutafutie solution, mutafutie njia ya kusuluhisha, kulimaliza lile tatizo, kuliondoa, ndio gari ipate kusonga. Musiliwache ama musiiwache shida iliyotokea mchana na imefika usiku ukalala nayo mpaka kuamka kesho. Pengine mwenzako asiamke, pengine mume wako awe amelala na ndio siku ya mwisho kuonana naye, ama kwamba ataamka tena, ataiaga dunia. Hasa khilafu la tad'a ay khilafin bainakuma yastamiru ila al-yawm at-tali, musiwache iende mpaka kesho.
Leo tulale, kila mmoja yualala amesafisha moyo wake, utakuwa unapata furaha sana. Lakini ukizibeba ni kama deni, wazibeba leo hukuziweza, utazipeleka tena kesho, kesho uzipeleke kesho kutwa. Kuna wengine anabeba mahikdi na mambo na machuki mpaka miaka, waliyadhu billah. Sasa lingine ya alahbabu fillah ni kwamba kila mmoja akimpenda mwenzake amweleze kwamba yuampenda, amwandikie ikiwa ni meseji, amuonyeshe kwa vitendo kwamba yuampenda. Ni muhimu sana. Na lingine, ihtam bisharikatika bishariki hayatika kama tahtamu binafsika, uwe na hamu na yule mshirika maisha yako kama vile una hamu na nafsi yako. Wewe wataka kujihakikisha umekula, wataka kulala vizuri, wataka kuvaa vizuri, wataka uheshimiwe, wataka mtu azungumze na wewe vizuri. Wahib lahu au laha kama tuhibu linafsik, kama unavyopendea nafsi yako kitu na yeye pia mpendee. Sasa ninyi ni mashirika kwenye maisha yenu. Vile vile unavyojipenda, unavyopenda kuheshimiwa, kusikizwa, kufanyiwa, kuvaa vizuri, na mshirika wako pia naye muhakikishe ni hivyo hivyo, mambo yataenda vizuri. Al-akhdhu wal-ata kwenye maisha ya ndoa ni kuchukua na kupeana. Ni muhimu sana kila mmoja, si anania, mimi tu nipate mimi nipate mimi. Lazima uchukue na wewe utoe. Ikiwa ni mapenzi, uwe umetoa mapenzi na wewe upate mapenzi. Ikiwa ni furaha, toa furaha na wewe upate furaha. Ukiwa taka utulivu, toa utulivu na wewe upate utulivu. Vile vile kila kitu iwe mwashirikiana, si mimi mimi mimi. Ikiwa ama mara nyingine ataka tu wewe ndio upendwe, wewe tu ndio usikizwe, wewe tu ndio kila kitu. Ta'khudh kullu shay'in wala tu'ti shay'an, hutoi chochote wala hutaki contribution yoyote wewe, ataka tu kupokea. Al-akhdhu wal-ata, toa ndio na wewe upate. Lingine ni muhimu ukumbuke wema wa mwenzako. Mwanamke akumbuke wema anamfanyia mume wake, na mwanamume pia akumbuke na wema. Hal jazau lihsani illa lihsanu, Mwenyezi Mungu asema wema, manake lazima ulipwe na wema. Wala tansau lfadla bainakum, mtu anakutendea fadla, anakufanyia fadla, usije ukaisahau ile fadla. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yafrak mu'minun mu'mina, mwanamume asije kumchukia ule mke wake akawa na chuki na kumchukia. In kariha minha khuluqan, ikiwa kuna tabia fulani ambao waichukia ama jambo fulani walichukia kwa mke wako, radhiya minha akhar, kuna mengine mangapi ambayo waridhika nayo, yafua, yapika, kuhifadhi wewe na zinaa, yuangalia watoto wako na mengine mengine. Pengine kuna mambo mengine lazima uyafungie macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mafunzo yake. Lingine muhimu kwenye maisha ya ndoa ni maisha ya kushirikiana, si mimi peke yangu na wewe kivyako kivyako. Ni lazima ikiwa mwataka kulifanya jambo mushawiriane. Shura ni jambo muhimu sana, kila mmoja hisi, kila mmoja awe na feeling kwamba mimi rai yangu, mimi mume wangu yanitukuza vizuri, si kwamba humjali, ndoka ndoka wewe, wajua nini wewe, niache mimi, mimi ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuliza shura wake zake, akiwasikiza opinion yao. Ama nasaha muhimu tena kwa mwanamume na mwanamke pia, baada kwa wanandoa, ni kwamba usikimbie. Maanake nini? Usikimbie kwenye nyumba baada kwamba matatizo kidogo watoroka nyumba. We mwanamke watoroka, enda nyumbani kwenu, waenda kwa rafiki zako, waenda kwa jirani zako. Mwanamume jambo kidogo wewe piga mlango hivi, nenda zako. Usifanye hivyo, si mafundisho ya Qur'ani wala mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaribu kufanya kila mbinu, muzitafutie solution, Shida zenu na matatizo yenu kuliko kukimbia ile shida iko pale pale, utabidi kesho tena uje uiresolve ile shida. Running away from the problem does not solve the problem. Ndio naambiwa ukikimbia ile shida si kwamba umeiresolve, lakini mara nyingine pia mwanamke atakana aelewe, umpe space. Mara nyingine kuna mtu amekuwa tafshani na kila kitu, kuliko anze kutukana kufanya, huwa ataka tu kidogo apate breath, fresh air, atoke tu kidogo arudi, ndio mpate kuzungumza kidogo. Lakini mambo kukimbia, mwanamume akimbie kwa mamake, mwanamke akimbie kwa babake na mamake, sasa hizi ile huwa ile mushkila, kuna wengine wanaingilia, kila huyu ataongeza hichi na kile, itazidi kuwa ni kikubwa. Kuni aunan lizaujika ala taa, wewe uwe mwanamke wamsaidia mume wako kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watulubil akhirata kama tatlubi dunya, uwe unaitafuta akhira, wataka kujenga nyumba yenu ya akhira kama vile mnatafuta dunia, tafuta nyumba, tafuta gari, tafuta watoto wasome vizuri, na pia akhira. Musaidiane, muwe mnashirikiana kwa kukurubishana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa sallam alimsifu mwanamume ambaye ataamka usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akimwona mke wake amelala, awe hata kama mwanzo atamwamsha, akata amekataa, amrusherushe maji kidogo, na mwanamke vile vile. Hasa kila mmoja apende kumkurubisha mwenzake kwa Mola wake, ndio itapatikana furaha. Si kwamba mnapendana tu hapa, mapenzi yenu yatakwenda mpaka akhira. Jambo lingine, nasaha muhimu ni israf. Israfu ni jambo baya sana, na Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufanya israf. Ikiwa ni chakula waweza kukihakikisha kikaliwa tena usiku, ikiwa ni nguo umevaa, hii imeonekana na hii imeonekana na hii imeonekana, lazima hii ni mpya, lazima ninunue nyingine, lazima hivi na hivi. Na israfu ukawa pika machakula tele, chote chaenda kumwagwa na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi israfu. Hasa mwanamume yuaenda mbio kutafuta, na mwanamke awe ana akili na hikma namna ya kuzitumia zile pesa, si pa, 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 kila kitu. Yule mwanamume pia atakuwa mara nyingine anaudhika ndani, mbona pesa zangu anazichezea chezea tu kihivi hivi, kiholelaholela tu anachezea chezea. Lazima uzihifadhi zile pesa, msifanye israfu. Nasaha muhimu tena kwa wanandoa, hakikisha na utahadhari sana. Shida hutokea, lakini shida zenu na matatizo yenu mukajaribu kutatua mbele ya watoto wenu. Makelele, kutukanana, ni wewe makosa, kupigana na mengine, ujue kwamba hao watoto wanajifunza kwenu. Nyinyi ni walimu, watakuja na wao kwenda kupeleka walioyazoea kwenu kwenye majumba yao. Lazima khilafu zenu mojaribu ndani ya rumu yenu, bila kelele, bila kupigana, bila kutukanana. Ikiwa haziendi hapo, tokeni nje, kaeni mahali, nenda kwa beach mahali murelax hivi, kila mmoja azungumze, shida yangu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, na mimi shida yangu, makosa yako ni kadhaa na kadhaa. Huyu ajirekebishe, yule ajirekebishe, gari ipate kwenda. Nasaha muhimu tena nyingine ni al-istima'u al-jayyid, kila mmoja kusikiza, kuwa ni mwenye kusikiza sana. Wapata mwenzako yazungumza, wewe kaa usikize, msikize vizuri mke wako, pengine ana point yale maudhifu ambao ameudhika na nini, ana point muhimu atakueleza. Lau wewe ukakaa ukamsikiza ukazingatia yale maneno, utaona kumbe mimi nafanya makosa mahali fulani fulani, wacha nijirekebishe. Lakini yeye yazungumza na wewe yazungumza, yeye yazungumza na wamtukana, basi wewe nikome, wewe ni hivi na hivi, ukawa mtupia maneno. Na mwanamke vile vile, mume wako yazungumza, kaa usikize vizuri, pulika vizuri, umsikize, pengine yakwambia mambo muhimu. Lau mtajirekebisha nyote wawili, hii jahazi itaweza kuweza kusongea mbele kwenye safari yenu. Nasaha muhimu kwa wanandoa tena ni muhimu ni as-sidq, ukweli. Ukweli kwenye mambo yenu. Si kila jambo kidogo unapata kwamba mwanamume azungumza urongo, Ulikuwa wapi? Mahali fulani. Urongo, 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 urongo. Na mwanamke vile vile kwamba ni urongo. Kuna mara nyingine kidogo mtu amesema kidogo hivi na, lakini kwamba urongo, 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 ile relationship imejengwa na urongo, ni foundation mbaya sana. Sasa lazima upatikane ukweli, ukijua kwamba mwenzangu huyu anayoyasema ni mambo ambayo nayaamini, ni mkweli. Lakini akijua kwamba saa zote mimi ni urongo urongo, ni kama yule siku zote alikuwa akilia, mimi simba yuaniuma, simba simba yuanitafuna hivi. Watu wakitoka majumbani kwenda kumsaidia wanaona yuacheka yeye, kwambia hakuna kitu, nilikuwa nawachezea tu, ni mashambani huko. Siku moja imekuwa ni kweli, kila mara kiafanya fanya hivyo akikimbia kuna kitu. Siku moja ikawa ni kweli, watu wakikimbia, watu hawaku, ni yule yule, maana ni vile vile tu, kumbe ni simba. Ilikuwa siku hiyo imekuwa ni kweli, wakamtafuna kumaliza. Akasema ule urongo wake ndio umempeleka, tungekwenda tukamsaidia, lakini tumedhania kwamba ni ule ule urongo wake wa kawaida. Sasa isiwe siku zote mpaka maneno yako yakawa hayana thamani tena kuwa mshirika wa maisha yako, kwa ajili anaona huyu ni mrongo, mimi nitakununulia mke wangu, mrongo huyu, usema tu. Isiwe hivyo, itakuwa ni vibaya. Nasaha muhimu tena kwa wanandoa ni takhsisu alwaqti litarafi alakhar, kuweka time, making special time for one another, kwamba uwe na time muhimu. Si kwamba kila mmoja yoshughulishwa na makazi yake, yuko very busy na kazi zake, mwanamke yuko very busy na nyumba tu na watoto, hamuna time ya kusikizana. Kila mmoja akae amsikize mwenzake, muzungumze, kila mmoja mweleze mwenzake kwamba yampenda, ana shida fulani, ana matatizo fulani, ataka mtu amsikize, amsupport, ampende. Lazima tuhakikishe kwamba kila mmoja anaweka quality time kumsikiza mwenzake, ni muhimu sana. Mambo nasaha nyingine muhimu sana ambayo inaleta matatizo mengi kwenye maisha ya ndoa ni kwamba wewe ulikuwa una previous relationship, ulikuwa na relationship nyingine na mke mwingine pengine ama na mume mwingine. Sasa ukawa wewe wafananisha fananisha, mume wangu yule alikuwa akinunulia hivi, mume wangu hivi, yule mke wangu mimi saa zote hivi na hivi. Basi kwasemekana kulikuwa story, Juha alipooa mke, basi yule mke, mimi mume wangu mashallah alikuwa hivi, mimi na yeye akaanza Juha akamwambia, mimi pia mke wangu alikuwa hivi na hivi, akinipenda aki hivi na... Mwisho Juha akaenda sitting room akamwambia, angalia, sikiza, hichi kitanda ambacho kwenye rumu yetu tunachokilala kuna nafasi ya watu wawili, hakuna nafasi ya yule mume wako wa zamani wala hakuna nafasi ya mke wangu ambao nimemwacha. Ni mimi na wewe hapa, ni mimi na wewe. Tusikompea yale mambo, ukamkompea yule mke na huyu mke, mume yule wa zamani na huyu mume wako, huyu ni mtu mwingine. Lazima uende naye kivyake, kila moja ni muhimu sana. Na ni muhimu sana kwenye maisha ya ndoa, usitegemee mapenzi tu ukawa haji basi tena hakuna mapenzi tena. Kuna rahma, kuna kurehemeana, kuna kusikitikiana, kuna mtu kufikiria mimi sasa huyu ni mama amenizalia watoto hao wote, mwikwenda tu kumtupa, naenda kutupa watoto wangu, wataenda kwa kusumbuka na kuteseka. Hata kama kuna mambo kidogo ambayo yafanya mimi siyapendi, nimvumilie, nimwombe Mwenyezi Mungu na kila kitu. Usione maisha yote ya ndoa yamejengwa na mapenzi. Si hivyo. Na sasa lazima tuyazingatie mambo mengine pia kwenye ndoa zetu, si mapenzi tu peke yake, japokuwa ni muhimu sana. Jambo lingine, nasaha muhimu kwa wanandoa ni alhuququl maliya, haki ya mali. Mke wako iwe ni chakula chake, iwe ni nguo zake, iwe ni renti yake, iwe ni watoto, nguo zaidi na mambo mengine, lazima utoe zile haki, timiza zile haki. Mara nyingi matatizo na shida huwa yanakuja, renti hukujali kulipa, mke hata hukumjali kumnunulia kitu, watoto huwajali kufikiria mambo ya fees.
Wewe kama baba ndio umechukua masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kuulizwa. Hasa lazima timiza zile haki, manake ukiwa unazipuza kabisa ndio inakuja mke atavumilia, atavumilia, leo asaidiwe na mamake, kesho asaidiwe na jirani yake, kesho aende mbio kuomba huku na huku na wewe huko, yatakuja kuchangia ile ndoa kuharibika. La mwisho, nasaha muhimu hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema tahadu tahabu, mupeane zawadi mutazidi kupendana. Mara tumnunulie mume wako kitu kidogo tu, atajua wewe pengine ufanye kazi, pengine mnunulie tu kihadia kidogo, nimekununulia kipafumu hichi, nimekuletea hichi, nimekununulia hichi. Hata alikuwa hangojei ama bila kuexpect hivi tu, mara moja ukaja, nimekununulia hii zawadi, nimekununulia hichi, atafurahi, mutazidi kupendana. Kila moja atajua, japokuwa kizawadi chenyewe ni kidogo, kule ile idea ya kwamba amenifikiria, akaenda akanunua, akabeba, akakileta, yaonyesha sana kwamba yanipenda, itazidisha mapenzi. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nasaha kama hizi muhimu sana, tukizizingatia tukatumia kwenye maisha ya ndoa tutafika mbali sana. Na ukiwa umezingatia sana, utaangalia ni pale tunapopuza mambo kama haya yote, ndio utaona piling problems after problems, na ile ndoa inaharibika, ndio inapatikana talaq, inapatikana ile nyumba iliyojengwa na watoto kwamba imevunjika na watu wamewachana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe khairi, atupe ndoa zenye kudumu ambazo zitakuwa zinafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.